I see. Haya, moja. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kugarikisha wakati unajua kuna dhambi umeipandisha ndani ya safina? Yaani wewe unajua kabisa kuna watu, kwa sababu wewe ulikuwa unapiki, yani alikuwa anapiki watu kwamba watu ambao wanaingia kule kwenye safina ni wale ambao hawana dhambi au wametakasika. Au mimi ndo sikuelewa ile story. Kwa sababu gani ugarikishe dunia nzima wakati dhambi there? Kwa nini using'oe ule mzizi wa dhambi ukautupa badala ya kugarikisha? Yani unajaza dunia yote maji, watu wote. Mimi naamini na watoto walikuwepo, watoto nini, watu wote, kwa sababu kuna wazazi ambao walikuwa wana watoto naamini. Kwa hiyo wale watoto wadogo labda walishindwa kuingia kwenye safina. Kwa hiyo it means kwamba wazazi walibaki na watoto wao wale. Kwa hiyo yeye akagarikisha dunia, watu wote wakazama kwenye maji. Afu Nuhu na familia yake wakaingia huko na watu kadhaa na mimea sijui na tembo na nini na nini, wakakaa humo kwenye safina. Lakini walivyotoka dhambi iliendelea. Sasa gharika ilikuwa for what? Maybe kulikuwa na option nyingine hapo ya kufanya. Unaona, labda kulikuwa na option nyingine. Kwa mfano, labda ya kumteketeza kabisa shetani. Unajua mimi story mimi inanitesa. Yaani inabanja. Mungu anabanja, utasikia wanadamu. Utasikia watu Mungu anabanja jamani. Sawa, Mungu anabanja. Kwa hiyo yani why? Yani why? Unajua unafikiria yani unasema hasa hii story mbona haijakaa vizuri. Haya. Picha linaanza. Simu iliingia. Kwa hiyo hii story ya loving God, no, ni uoga. Sawa, fear of unknown ndo ilikuwa inatutesa watu. Lakini there's no such a thing as loving God, ambapo unagarikisha vitu alafu hicho kitu ulichokiaim kukimaliza hakijaisha. Unafanya vitu ambavyo hata mtu tu wa kawaida ambaye conscience yake iko vizuri hawezi kuvifanya. Hizi ni story ambazo kwanza zina mafumbo, afu kuna namna ambavyo zina maana nyingine tofauti na literally. Sisi wengi tunasoma literally, lakini kuna maana zaidi. Lakini tukija kwenye kistory story, hapana. Yaani kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano, mimi hamna kitu kinachonichanganya kama Nuhu anavyorudi tu, anavyotoka huko, wanarudi pale, sijui Mungu anaambia sitagarikisha tena, anaweka upinde juu ya anga, anaambia sitagarikisha tena nini nini. Haijakaa sawa. Nuhu anaanza kuwa mkulima, analima zabibu, analewa chakali. Yani hii kitu mimi huwa yani ni trauma, unajua inani traumatize wakati mwingine. Ukisoma kwenye retail, kwenye mwili inakutrauma, yani unahisi kabisa, kuna kitu hakiko sawa, kiko really narcissistic, na wanasema narcissistic, hivyo narcissistic, yani hivyo. Analewa Nuhu chakali, anaenda anajibwaga huko, analala uchi. Haya, picha linaanza, Hamu anaingia. Unajua unapolewa, unajua ni kitu ambacho ni dharura, yani umeingia ba umeelewa chakali, na it's like kama Nuhu hakulewa. Kwa nini niendelee kunisikiliza? Hamu anaingia kule alikokuwa amekaa babake uchi. Hivi unajua unaingia sehemu like boom, unamkuta mtu uchi.
Sawa, Hamu anatoka nje. Unajua taaruki, unajua mtu anaweza akataaruki, yani umeingia ghafla pupu umemkuta babako yuko uchi, unatoka nje, umetaaruki, unaenda kuambia ndugu zako. Anaenda kuambia anaenda kumwambia nani? Shem na Yafethi. Anaenda kuambia nimemkuta mdingi huko ndani yuko uchi. Wale ndugu zake wanachukua nguo tambala, wanaenda kinyume nyume. This cat. Yani I want, it's like a movie. Wanaenda kinyume nyume, wanaenda wanamfunika baba yao ule uchi. Picha linaanza. Aliyemwambia Nuhu Hamu alimuona uchi ni nani? Kwa sababu Nuhu anakurupuka eti ulevi umemwisha. Nuhu eti anajigundua, anagundua Hamu alimuona. Hawa ndo wale walevi ambao analewa huku anajua anachokitaka. Sasa hiyo story haijanimaliza. Mimi story inanimaliza, yani inanimaliza, naona kweli, yani hii story ni jaba. Nuhu badala ya kumlaani Hamu aliyemuona uchi wake, anamlaani Kanaani. Kanaani ni mtoto wa Hamu. Sijui unaelewa? Yaani hizi story ili kuzitetea, ili kuzipigania, unahitaji uwe umeblock kabisa hii functioning mashine yako. Why Nuhu anamlaani Kanaani? Kwa nini anamlaani na anamfanya akawe mtumwa kwa Shemu na Yafethi? Kanaani akawe mtumwa kule na bla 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 nyingine. Kwa hiyo na banja. Kwa hiyo kati ya story ambazo mimi huwa sizielewi ni ya Nuhu. Yaani Nuhu. Alafu ukiwaza hii dunia ilivyo, like kweli Nuhu yani. Anyways, dhambi iliendelea kwa sababu watenda dhambi waliendelea kuwepo. Walikuwepo wapi? Safina ilipiki, ilichukua watu ambao ni fresh. Hii ni udhihirisho kwamba nuru na giza vinazaliwa ndani ya mtu. Kumbe ndani ya mtu mwenyewe. Sasa tukichukua kwa literal, manake mtu ndo anajiongoza. Yaani mtu ndo yeye anajua umungu na ushetani ndani yake. Kwa maana hiyo, kwa maana hii hapa hii. Mahakama haimalizi wizi kwa kuwafunga wezi. Mahakama tusifanye mambo ya mwilini sana na mambo ya kiroho. Mahakama ni biashara ya matrix ya kimwili. Yanasema create a problem then have something to solve that problem. Hiyo kitu unadhani unaijua, hiyo ni theory ya kimatrix kidunia, kwamba tengeneza tatizo alafu huku unakuwa na solution. Inakuwa ni form of mzunguko wa kibiashara. Kwa hiyo itakuwa ni mzunguko ambao unaendelea hapo kila siku kila siku. Ni sawa sawa na vile kuna makanisa lakini watenda dhambi ndio hivyo, dhambi haiishi nini. So it's not about shetani, it's about a person. Kwa sababu mtu wewe ndo una fakatoli yako huku inachakata kila kitu. Ingekuwa sio hivyo, basi dhambi isingekuwepo tena. Yaani wale walioteketezwa labda ndo walikuwa ndo wabaya, ndo wenye dhambi, ingeishia hapo. Lakini kama dhambi iliendelea, basi kuna uhusiano wa karibu, mtu ndio anabeba wema na ubaya ndani yake, na hakuna kitu chochote nje ya huyu mtu kinachomfanya hivyo, hakipo. Ni mtu mwenyewe. Tuendelee kutafakari.